Watazamaji wote duniani mnaofuatilia kwa mitandao ya YouTube, Facebook, Instagram na Twitter kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Nakaribisha watendakazi katika jiji la Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Pigia Yesu makofi mengi sana. Kichwa cha somo cha semina inayoishia leo, sio kila majibu yako yanahitaji mazingira sahihi na kukubaliwa. Sio kila majibu unayotegemea kuyapata. Sio kila majibu unayotegemea Yesu akujibu. Sio yako, baadhi yako na ambayo sio. Hata hilo ambalo ulionalo yanategemea mazingira sahihi wala kukubaliwa. Kitabu cha Yoshua mlango wa pili. Yoshua mlango wa pili.
Soma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Kitabu cha Yoshua mlango ni ule wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yoshua mwana wa Nuni
Joshua mwana wa Nuni
akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri
katuma wachungaji wawili kutoka Shitimu, lakini waende kwa siri ili kwenda kuipeleleza.
ili kuipeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii
Akawaambia, nendeni mkatazame hiyo nchi ambayo inaitwa Yeriko.
na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja,
Wao walipofika wakaingilia kwa kahaba moja,
jina lake aliitwa Rahabu.
jina la huyo kahaba ni Rahabu.
Wakalala huko.
Wakalala huko.
Mfalme wa Yeriko akawaambia kusema,
Mfalme wa Yeriko akajua ya mambo, akasema, tazama,
tazama, watu wawili wa
watu wawili ambao ni Waisraeli
wana wa Israeli wameingia humu leo usiku
wameingia hapa kwako leo usiku, lakini kazi yao ni upelelezi.
ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu
Mfalme wa Yeriko, mfalme akatuma watu kwa Rahabu kahaba, akasema,
akasema, watoe watu wale waliokuja kwako,
toa wawili tu, wateja wengine wote acha huku ndani.
walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi.
Wameingia hapa kwako, wamekuja hapa kupeleleza nchi.
Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili,
Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam,
akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka.
wale watu walikuja kwangu baada ya biashara, sijui walikoelekea. Mstari wa 6.
Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini,
Kumbe yeye aliwaficha darini, gorofani,
akawaficha kwa mabua ya kitani
akawafunika na mabua ya kitani
yaliyokuwa ameyatandika juu ya dari.
ambaye aliyatandika huko juu darini. Baada ya mstari wa 6, nisomee mstari wa 8 mpaka wa 10, tutaishia hapo.
Tena kabla hajalala
Kabla wale watu hawajalala,
akawaendea juu darini,
Rahabu kahaba akawaendea darini, akawaambia hao wanaume wawili,
akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa
mimi ninajua ya kuwa
Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu,
Bwana Yesu ameshawapa nchi hii, ya kuwa na hofu, tuna hofu sana watu wa nchi hii, na kwamba
na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu.
mioyo ya wenyeji wote wa nchi wameshayeyuka mbele yenu watu wawili.
Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya
Tuna shuhuda ya jinsi Bwana Yesu alivyokausha maji ya bahari,
bahari ya Shamu mbele yenu,
tena ni bahari ya Shamu mbele yenu. Yaani mlisimama tu
hapo mlipotoka Misri.
siku hiyo mlikuwa mnatoka Misri.
Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori
Tena kuna wafalme wawili walifanya wababe mkawaangamiza,
waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani,
ambao walikuwa kule ng'ambo ya Yordan,
yaani Sihoni na Ogu, mlioangamiza kabisa.
alikuwa Sihoni na Og. Yaani hao mliwaua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa jirani yako katika jina la Yesu, mwambie na kutikisa na kutikisa. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mwambie umefika Yeriko. Kichwa cha somo kinasema sio kila mazingira, sio kila majibu yako yanahitaji mazingira sahihi wala kukubaliwa. Mfalme wa Yeriko, watu wametumwa kwake, amewatuma Joshua akiwa amekabidhiwa Israeli na Musa baada ya kifo kwamba wapeleke nchi ya ahadi. Unisikilize. Joshua na yeye kama Musa akakutana na upinzani.
Wakatumwa watu wawili na Joshua, maana Israeli imezuiliwa kufika nchi ya ahadi. Yaani Israeli wameahidiwa kuingia Kanaani, lakini mahali pa kupita wanazuiliwa, na wanakozuiliwa ni nchi ya Yeriko. Akatuma watu wawili, nendeni mkapeleleze tutapitaje hapo. Tena wale watu wameokoka, tena wale watu ni watumishi. Walipokwenda wakafikia kwenye danguro la Rahabu. Ambia mwenzako kwenye danguro. Kama usemi unao, mwambie mwenzako kwenye danguro. Wakafikia kwenye danguro la kujiuza. Walipoingia kwa Rahabu, lazima uandike majina. Wakaandika majina, wakapewa na risiti ya EFD machine. Wakalipia kulala, wakalipia na huduma. Ni Biblia. Ni Biblia. Hawawezi kusema hawataki huduma, maana watajulikana wamefuata nini. Lazima wakubali mazingira hayo hayo machafu. Lakini nia yao, kuna ahadi Yesu ameweka juu ya Joshua kwamba Waisraeli lazima waione nchi ya ahadi. Hiyo ndiyo imesababisha. Sio kila majibu yako yanahitaji mazingira sahihi. Haleluya. Haleluya. Naona Yesu akifanya kwenye mazingira hayo hayo unayopitia. Naona Yesu akifanya majibu. Wakaingia, walipofika vitabu kuangaliwa kwenye ofisi ya nchi, wakagundulika hawa sio wateja wa nchi, hawa wateja wametoka ni Waisraeli. Mfalme akatuma maaskari, maaskari wanaingia. Rahabu akajua, akasema wateja wangu na walinda. Akawachukua akawapeleka darini. Akamaliza, walipojua akasema walikuja hapa wakamaliza biashara yao wameondoka, kwa hiyo wafuateni. Alipokuwa anasema hivyo, akawafuata akaambia mnakuja kusachiwa, twendeni darini. Akawapeleka darini. Ni kwenye nyumba ya kahaba, ni kwenye danguro. Mwambie mwenzako ni kwenye danguro. Huku chini kuna dogodogo wanajiuza, shippers wako. Yaani Rahabu yeye ni mmiliki wa danguro, na wako watu wanaojiuza, na wako wa kike na wa kiume wako. Yeye ni operator, wako wengi. Wachungaji wanaingia. Wewe uliookoka unaingia. Wewe uliookoka mwambie ni wewe. Wanaingia kwenye mazingira ambayo hata ukionekana unatoka hapo ni fedheha. Hata mtu yeyote akikuangalia ametokea wapi? Wakaingia kwenye yale mazingira. Kwa nini? Lipo kusudi la Bwana juu yao. Lipo kusudi la Bwana Yesu. Wanaingia mazingira yanayonuka, mazingira ya kudhalilishwa ambayo hayaruhusiwi kwenye kanisa wala kwa jamii. Haleluya. Familia zao zikijua kimenuka. Mke akijua wanakusubiri na watoto wanakuua ukiwa hai. Haleluya. Wakajificha darini kwa ajili ya kusudi la Bwana. Wakiwa kule wanamwambia Bwana, sisi hatuoni mazingira yanayonuka. Tunaziona ahadi zako za kwenda Kanaani. Tunaziona ahadi za kwenda Kanaani. Katikati ya uchafu, katikati ya kudharauliwa, katikati ya kunyooshewa vidole, wao wanamuona Yesu. Wao wanamuona Yesu. Yesu akapita hapo. Haleluya. Juzi nilisema, nikasema wako watu wanauza baa. Wale wanaouza usifikiri wamekosa, ni kwamba wameenda kujiuza. Ni kazi hawajapata. Wako pale, wengine wameokoka, na katikati ya hiyo kazi watamuona Bwana. Wakati unadharauliwa hivi. Bwana Yesu atusaidie. Katikati ya aibu wakakaa, wakafuatwa kule, akakaa nao kuanzia saa 5 usiku mpaka asubuhi, anaongea nao. Akawaambia, ninajua Roho wa Bwana ameshamshuhudia kwamba hawa sio wateja, hawa ni watumishi wa Yesu. Piga picha, njooni hapa watu watano ambao tutaenda kwa Rahabu. Njooni tukubaliane viwango vya kulipa. Haleluya, haleluya. Mazingira yoyote Yesu akiamua kukujibu anakujibu. Shida, je, connection yako na Bwana Yesu ikoje? Anaweza kukupitisha huko ili uchekwe na kila mtu, ili kila mtu akunyoshee kidole, ili kila mtu akikuona afunge pua. Lakini nataka nikwambie, ahadi za Yesu haziangalii mazingira, ahadi za Yesu haziangalii nani anasema nini, ahadi za Yesu zitatimia. Waisraeli waliingia Kanaani. Unasumbuliwa na mazingira gani?
Mlingane Bwana. Mlingane Bwana. Wakawa wanyenyekevu huko kwenye hiyo danguro, wanakutana na watu wengine. Yuko na pastor yuko. Yuko. Haleluya. Lakini ni nini? Mazingira nataka nikuonyeshe. Kuna mazingira, kuna mtu unasema naye. Kuna mazingira unapitia yanakupa tabu, yasikupe tabu. Wewe mwe kinachokupa tabu, mlingane Bwana Yesu. Hakikisha una uhusiano mzuri na Bwana Yesu. Uhusiano wako kuwa mnyenyekevu hata kama unapita wapi. Mlingane Bwana, uwe mwaminifu. Hata ukitukana uwe mwaminifu. Hata ukichafuliwa uwe mwaminifu. Wakikusukuma wewe angalia mbele. Haijalishi watu wanasema nini. Kwani wenye ugongo hapa si mko wengi mliokunywa ugongo? Mliovuta bangi si mko wengi? Mlioiba hapa si mko wengi? Mliorusha pombe za watu si mko wengi? Hata mlioiba sukari kule si mpo? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mazingira gani yanakusumbua? Haijalishi jamii inakuonaje, wewe Yesu anakuonaje, pambana nalo. Haijalishi watu wanasemaje, angalia Yesu anasema nini juu yako. Haijalishi umechafuka kiasi gani, angalia yeye usafi na Yesu. Haleluya. Unapata shida na nini na mazingira? Sio kila majibu yako yanahitaji mazingira sahihi wala vibaya. Wachungaji wangejua kesho yake huyo Caleb aliyelala huko angetangazwa madhabahu. Natangaza kwa hasira kubwa kumtenga Caleb aliyelala kwa kahaba Rahab. Danguro ni la kimataifa. Paka limeandikwa kwenye Biblia. Hakuna danguro. Juzi nimeona madanguro 150 Dar es Salaam yanafungwa. Wakalala kwa Rahabu. Mwambie mwenzako ukalala kwa Rahabu. Kama hajakueleza mwambie kimya kimya. Na aongee kwa sababu alilala. Bwana Yesu atusaidie. Wakalala huko. Lakini hawakutishika na mazingira. Wakalala huko, hawakuangalia nani amesema nini. Watu wakaandika message, nimekutana na mtumishi Ben, wako na mchungaji Mbise, tumewakuta Shivers, message zikasambaa. Hawakuangalia hilo, wakasema Bwana umetuambia nini? Wakasimama na Kanaani watu wakafika. Waisraeli wakaona ahadi. Mazingira gani yanakusumbua? Shida watu tumeshasumbuliwa na mazingira. Pale unakopita, vile watu wanavyosema, mtaa unaoishi, ukipita kuna wanakuangalia hivi, unajiona kama unanuka. Wewe haunuki, unanukia mbingu, unanukia utukufu. Ndio maana hauwezi kukaa na wewe. Haijalishi. Kutoka 200,000 kwa siku akapokea milioni 27 na 600,000. Siku hii moja. Gawanya na ule mshahara wake, uone angepokea miaka mingapi. Si bora Yesu alimtoa. Tikisa mtu mmoja, mwambie Yesu akutoe kwa staili yoyote. Mwambie Yesu akutoe kwa staili yoyote. Mwambie nakutakia Yesu akutoe kwa staili yoyote. Haleluya, haleluya. Namaliza. Watu wangapi mnasumbuliwa na mazingira? Unavyoona natunza paya hivi, ni mtu mmoja nilimwombea. Jana ndio ametoka Nigeria kibiashara. Kwa South Africa akaenda. Amekuja nchini jana akanipigia akaniambia, mtumishi, namshukuru Yesu uliniombea na mtaji wa 120,000. Sasa hivi ninafanya kazi, nina bilioni 1.6 kama mtaji. Bilioni, sio milioni, bilioni. Na mimi nikasema kama yeye anaisimamia hivyo, na mimi nasimamia Yesu kwa nguvu zote. Katika mazingira haya haya Yesu atatoa njia. Hey! Akaniambia ninakokwenda nina jambo ninataka nikuombe unisaidie. Nikasema wewe wala usijali. Bado Yesu yule yule aliyekutoa kwenye 120,000 mpaka 1.6B, huyo huyo atafanya. Nini kinakusumbua? Nini kinakusumbua? Nini, mazingira gani yanakusumbua? Shida sisi wenyewe kuna mazingira tumeweka, hatutaki Yesu aruke hapo. Kudhalilika, lakini ukiwa na Yesu. Usidhalilike mwenyewe, wewe kaa na Yesu. Wewe nyenyekea, wewe kuwa mwaminifu, wewe tafuta uso wa Yesu. Ukitoka kwenda jikoni tafuta Yesu. Ukirudi chumbani ita Yesu. Ukienda bafuni ita Yesu. Ukienda chooni huko ita Yesu. Ukienda kwa ice ita Yesu. Huko kazini kwako ita Yesu. Kumbusha kile kitu. Hadi ya Yesu kumbuka, ninakusubiri. Haleluya. Angalia jirani yako kama kichwa ni cha kwake.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 5 mpaka wa 10.
Haleluya.
Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki Akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu,
Akawaambia, nani mwenye rafiki Akaenda kwake usiku wa manane. Akamgongea mlango. Rafiki yangu, naomba nikopeshe mikate mitatu,
kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu
na mimi nina rafiki usiyemjua kaja kwangu, ametokea safarini mbele,
atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
hapo ndani hatuna chochote.
Na yule wa ndani amjibu
Na yule mwenye duka akamjibu akamwambia, usinisumbue,
akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani,
tumeshaweka loko, na sisi tatala hatulali chini, tunalala kwa kitanda.
mimi na watoto wangu,
Watoto wamelala kitandani, mama alala kitandani, baba alala kitandani.
siwezi kuondoka nikupe.
Siwezi kwenda hata paka hazijalala chini.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki,
Nawaambia hajapokuwa haondoki, akafungue duka ampe rafiki yake mikate,
ampe kwa kuwa ni rafiki yake. Lakini kwa vile asivyoacha kumwomba,
lakini yule jamaa anayeomba anaendelea kugonga,
ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
usumbufu utazidi, itabidi tu aamke ampe chote anachotaka.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa,
Mimi ninawaambia Yesu anawaambia, ombeni kitu chochote Yesu atawapa.
tafuteni nanyi mtaona,
Tafuteni kwa bidii, Yesu atawaonyesha.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bisheni, pambaneni nanyi mtafunguliwa.
Kwa kuwa kila aombaye hupewa, naye atafutaye huona,
Kila anayeomba atapewa, kila anayemtafuta Yesu atamuona,
naye abishaye atafunguliwa.
naye atafunguliwa. Mstari wa 13. Mstari wa 13.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu
Ikiwa watu waovu kama huyo
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
mnawapa watoto vitu vizuri,
je, Baba aliye mbinguni atazidi sana
Je, Bwana Yesu Kristo muumba mbingu na nchi hatazidi sana?
kuwapa Roho Mtakatifu
Ataachilia Roho Mtakatifu aongoze nyie mnaoomba.
hao wamwombao? Amen.
Si upigie hata Yesu makofi. Iko hivi, bwana mmoja ni rafiki na mwenye duka. Siku hiyo akapata mgeni kutoka Mtwara. Akafika na gari ya saa 8 usiku. Sijui ilikuwa ya ng'ombe au ilikuwa ya nini. Akaenda kwa jirani akagonga kwa yule bwana. Kumfungulia ni yeye. Jamaa kuangalia mtu amechoka akampa maji ya kuoga. Unampa nini? Ikabidi atoke saa 8 usiku aende kwa mwenye duka. Akagonga, akagonga. Mwenye duka akamwambia nani? Akasema mimi fulani. Unataka nini? Nikopeshe. Sio nanunua. Nikopeshe mikate na siagi na nini? Nina rafiki toka Mtwara. Yule bwana anambia tushalala, afu hii ni saa 8, sio muda wa duka, afu sasa tukopeshi, sisi tunauza keshi. Jamaa anasema sio tabu mpaka unipe. Mpaka ufungue. Yesu asifiwe. Akagonga jamaa anasema kwa usumbufu hatutalala. Ili tulale wacha nimpe. Anakopa, hana keshi, atarudisha, akampa. Biblia inauliza, nyie wenye haki. Nyie wenye haki, ikiwa watu wa dunia namna hiyo, ukimng'ang'ania Yesu pingu, uking'ang'ana na Yesu kila dakika, ukienda kushoto ukamdai, uko njiani ukamwambia Yesu kumbuka sijafanikiwa bado. Ukienda hivi barabarani kumbuka, ukifika huko kumbuka, kila mahali ukiwa hapa kumbuka, bila kuingiza maneno. Je, hatajibu? Bwana Yesu atusaidie. Pamoja na kwamba huyo alikuwa hanunui keshi, usumbufu ulizidi. Watu wangapi wako tayari tumsumbue Yesu aachiliwe? Shida tumefika mahali tumeanza kuhesabu umefunga mara ngapi? Mtingize jirani yako mwambie umefunga mara ngapi? Tumefika mahali tunaangalia hapa tumekaa mara ngapi? Tumeangalia unabii umetolewa mara ngapi? Umeanza kuhesabu mpaka watumishi waliokufa. Umeanza na Reinhard Bonnke. Umekuja umeanza marehemu, umekuja kwa Moses Kulola. Hao ni marehemu. Mwambie mwenzako hao ni marehemu. Haleluya, haleluya. Umeenda umekuja kwa miti mingi. Umeenda umesema na Wakatare. Jamani wewe tu. Hapo hujaanza walio hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaona? Bwana Yesu unaona? Ni wachache maana sasa nimetaja wako wale walikopita. Tikisa mtu mmoja mwambie katika jina la Yesu. Hapo ndio tumebaki. Ulipotoka umeingia kwenye sadaka na sadaka nilitoa. Na hii nilifanya. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Hata tuache na walio hai uliohesabu. Nataka nikwambie, hujagundua, ng'ang'ana na Yesu. Mwambie Yesu, hata ukiingia chooni naingia na wewe. Ukienda bafuni nitaenda na wewe. Ng'ang'ana na pindo la vazi la Yesu. Acha kulaumu watu, acha kulaumu wajomba, acha kulaumu baba wadogo, acha kulaumu marafiki. Wewe ng'ang'ana na Yesu. Maneno yanakuhamisha. Wacha waseme, kila mtu acha aseme, mpaka mlevi wa mtaa aseme, aseme akimaliza afe, akimaliza amke afufuke akuseme. Wewe songa, angalia Yesu anasema nini. Angalia Yesu anasoma nini. Yesu hahitaji watu wenye sifa. Anahitaji watu awape sifa. Narudia. Yesu hahitaji watu wenye sifa za kupokea. Anahitaji sisi tusio na sifa za kupokea, hatupe sifa, halafu tufae, halafu tupokee. Huyo unaweza ukasema amina. Haleluya. Anahitaji sisi wenye madhaifu, atuondolee madhaifu, tupokee. Mazingira gani yanakusumbua? Mazingira gani? Kama mnyang'anyi akiwa kwenye kitanzi na Yesu. Jana nilisoma, mnyang'anyi ametundikwa, wametundikwa. Mmoja anamtukana Yesu, mmoja anamwambia acha ujinga, sisi tunastahili. Lakini mnyang'anyi akamwambia Bwana Yesu leo unikumbuke. Katikati ya kifo akamkumbuka. Katikati ya kifo Yesu akamwambia leo utakuwa paradiso. Hata kama ule ugonjwa madaktari wamesema hauwezekani, kwa Yesu unawezekana. Hata kama jamii imesema haiwezekani, nataka nikuhakikishie Yesu ana neno la kusema. Yesu hahitaji mikate, tunahitaji neno la Yesu, tunahitaji neno la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaanza kushangazwa na vikao vimekaa vingapi? Watu wangapi wanakusapoti? Hata nikienda kanisani watu wangapi wananiangalia vizuri? Oh, sijui hata huko mtaani ni kama ninanuka. Wacha nikwambie, Yesu anatengeneza mazingira, anataka utukufu kupitia wewe, anataka utukufu kupitia wewe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye amefikia utukufu hajapita kwenye mlango wa aibu. Mkumbushe jirani yako, mwambie jirani nakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza semina. Ngoja niwaonyeshe aibu moja iliyotokea. Ya mwisho. Nilikuwa sitaki hata kusoma tena. Lakini ngoja wale mnaona mko kwenye aibu. Yohana 8.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 2.
Yes.
Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni.
Yesu akaingia hekaluni asubuhi.
Na watu wote wakamwendea.
Watu wote wakaja kama jirani yako hapo walivyokuja.
Naye akaketi.
Akaketi huko hekaluni.
Akawa akiwafundisha.
Akawa anafundisha watu.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke.
Waandishi, Mafarisayo, Masadukayo wakaleta mwanamke
aliyefumaniwa katika uzinzi.
Wamemfumania guest.
Wakamweka katikati.
Wakamleta hapo mbele ya Yesu.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Wakamwambia, Mwalimu, huyu mwanamke amefumaniwa Alikuwa anafanya uzinzi.
Basi katika Torati alituamuru kuwapiga kwa mawe.
Musa Wamekuja tayari na hukumu. Torati ya Musa inasema tuue mtu kama huyu kwa mawe.
Wanawake namna hii.
Tuwapige, tuwaue.
Nawe wasemaje?
Wakamuuliza, wewe unasema nini?
Nao wakasema, Neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
Na wao naye akasema. Kumbe walikuwa wanamjaribu. Yesu mwenyewe wanamtafuta.
Lakini Yesu akainama.
Yesu akainama.
Akaandika kwa kidole chake.
Akaandika kwa kidole chake.
Katika nchi.
Akaandika kwenye ardhi.
Nao walipozidi kumhoji,
wakazidi sana kupiga kelele, unasemaje wewe mzee, mbona umeinama kama unavuta ugoro?
Alijiinua akawaambia.
Akainama, akainua akasimama akasema,
yeye asiye na dhambi miongoni mwenu
ambaye hajawahi kutenda dhambi katikati yenu,
na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Chukua jiwe piga.
Akainama tena.
Haya, akaendelea akaandika kwa mara ya pili.
Akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Haleluya, akaandika katika nchi.
Nao waliposikia,
Walipoona, waliposikia yale maneno walisema,
wakashtakiwa na dhamiri zao.
Kila mmoja akashtakiwa na dhamiri yake.
Wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Wakatoka mmoja mmoja, kuanzia Farisayo mkuu mpaka viwandishi vya habari.
Akabaki Yesu peke yake.
Akabaki Yesu peke yake.
Na yule mwanamke amesimama katikati.
Ishi hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mazingira sahihi. Soma mstari wa 11. Soma mstari wa 11.
Soma tu huo mwenyewe.
Akamwambia, hakuna Bwana.
Akamwambia yule mwanamke, Hakuna.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Bwana Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, Wala usitende dhambi tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Torati tukatize huku katikati. Watu wakamkuta Yesu hekaluni, wakaleta mtu ambaye wamemfumania, wakamwambia, tunajua Torati inasema auawe, wewe unasema nini? Wewe unasema nini? Mwanamke amezungukwa, ameingia hapa, nyie mko wote, akatolewa nje na kundi la watu. Oya oya, hey, amefumaniwa. Mtaa mzima unajua, oya oya, piga kwa mawe. Akaletwa hapa na nyie mkageuka. Hebu angalieni yule anaingia, angalieni yule anaingia kule, si unaona analetwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hamtaka hata kugeuka eh. Bwana Yesu asifiwe. Akaletwa hapa, watu wakaanza, Torati inasema auawe, wewe unasemaje? Torati inasema afanye nini? Kila na wameshataja kila kitu. Yesu akainama. Yesu akafanya nini? Yesu akainama. Kitu cha kwanza alipoandika ardhini, akatafuta historia yao, akaita mafaili yao. Mmoja ana fisi, ni Mfarisayo. Mmoja ana ungo, ni Msadukayo. Mmoja ana wake wanne, ni mwandishi wa habari. Mwingine ni mrushi. Tena kila mtu historia. Akamwambia haya, kwa historia hii. Kumbe wakati anaandika, wakachungulia, wakaona filamu inatembea. Wakaona mmoja ametoka kurusha, mwingine aliwahi kumtaka huyu mwanamke akamkataa, na yeye yumo, akaonekana, akaandika. Akaandika. Hivyo hivyo mwingine alitaka rushwa, akamwambia tupe rushwa tukuachie. Akaandika, akaona Yesu akamwambia mtupe rushwa tukuachie usiuawe. Yesu akaandika. Walipoona hivyo wakaondoka mmoja mmoja. Nisikilize la kwako. Yesu akarudi tena mara ya pili. Akamwandika yule mwanamke mbinguni. Akamwandika mbinguni. Akasema kuanzia sasa jina lako halitakuwa kwenye aibu. Jina lako litasomeka na walioko mbinguni. Enenda lakini usitende tena dhambi. Katikati ya mazingira ya kudhalilika, Yesu atakuandika kwa kidole chake. Yesu atakuandika kwa kidole chake. Yesu atakuandika kwa kidole chake. Yesu ataandika jina lako kwa kidole chake. Ataandika aibu haitakaa kwako. Haleluya, haleluya. Katikati ya aibu, katikati ya maneno mabaya, Yesu anaandika mbinguni. Akaandika kwa kidole chake. Yesu atakuandika kwa kidole chake, hujajua. Yesu atakuandika kwa kidole chake. Kwani yule mwanamke hakujitetea. Alimwangalia Yesu. Hakutaka malumbano. Alinyenyekea. Katika mazingira hayo ya dhambi akanyenyekea, akapokea msamaha. Watu wangapi wamefika mahali mazingira ya kutukanwa na kile unajiona kama umedhalilika, hata hutaki kupita katikati ya jamii. Unaangalia mpaka umri, unaangalia nani anasema nini, unaangalia ulioanza nao maisha, unaona wana nyumba sijui ya pili ya tatu, nani anakusumbua? Yuko msemaji mkuu wa mbinguni, Yesu mfalme wa wafalme, akisema watu watanyamaza. Mazingira gani yanakusumbua? Hata kama wanauza milioni, wewe unauza shilingi 10,000, hiyo hiyo Yesu atapita hapo. Uliwe na aina yoyote ya mazingira unaoishi. Usisumbuliwe na watu wanasema nini. Usisumbuliwe ni aibu gani uliwahi kupitia. Hakuna mtu ambaye alipata utukufu bila kupita kwa aibu. Wale watu wakaondoka ni waandishi, ni Masadukayo, hawakuandikwa mbinguni. Siku hiyo Yesu akaandika jina la yule mwanamke, akaliandika kwenye kitabu cha uzima. Wewe sumbuliwa na saa hii, sumbuliwa saa hii, umesimamaje na Yesu? Ukaangalia Yesu anasema nini, na neno litaendelea.